Mtazamaji wa Mpenja TV, huu ndio usafiri uliokuja kuwapokea Marumo Gallants hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, na kama unavyoona usafiri huu unaondoka pasina kuwa na mchezaji yoyote wa Marumo Gallants na mwakilishi wao yoyote ama mtu wa benchi la ufundi. Kwa taarifa ambazo tuko nazo, bado Marumo Gallants wameshindwa kutua kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Na nikufahamishe tu wewe Mtanzania na mwanamichezo, tulikuwa hapa tokea alfajiri ya saa 10. Taarifa ya kwanza ilikuwa inasema hivyo kwamba Marumo Gallants watakuwa hapa alfajiri ya saa 10, ikabadilishwa wakasema saa 3 watakuwa hapa, lakini sasa hivi pia kuna taarifa mpya imetoka kwamba Marumo Gallants watatua Tanzania itakapofika saa 6 usiku. Na yote haya ni kutokana na sintofahamu ambayo inaendelea wao kwenye kutoa taarifa, kuwasiliana na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF pamoja na wenyeji wao Young Africans. Hapa yupo mwakilishi wa Yanga ambaye amekuja kuwapokea Marumo Gallants kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Hapa tunamsikiliza namna ambavyo anatuambia sakata hili likoje na kwa nini hawajafika na kwa nini mawasiliano haya hayajakuwa sawa, ili ufahamu nini ambacho kinaendelea na kwa nini Marumo Gallants hawajatua. Umeona usafiri umeondoka ukiwa mtupu, hakuna mchezaji, hakuna mwakilishi yoyote aliyotua bado. 10 alfajiri imepita, 3 asubuhi imepita, 6 usiku ndio ambao tunakwenda kuikimbiza kujua kwamba wanatua muda huo ama utakuwaje. Msikilize hapa Kibwana Matokeo akizungumza na waandishi wa habari kutuambia nini sababu ya watu hao kuchelewa kufika na nini kimesababisha. Msikilize, una vingi vya kufahamu hapa.
Habari ya asubuhi, asalamu alaykum.
Salam.
Kama ulivyosema, tangia usiku wa jana ambao tunasema ni alfajiri ya siku ya leo, Tulikuwa pamoja kwa ajili ya kuwasubiri wageni wetu wa Marumo ili tuweze kuwapokea kama taratibu zinavyotuambia au zinavyotuelekeza, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufika, na tumejaribu kuongea na watu wa pale wa maelezo ya wa pale airport kujua kwamba kuna ndege ngapi zinatoka South Africa kufika, ili tujaribu kuvumilia mpaka pale wao watapoweza kufika.
Ndio.
Lakini kwa alfajiri ya leo walituambia saa 3 kutakuwa na ndege nyingine. Kwa nafikiri wote tuliondoka, tumerudi tena hapa saa 3, na saa 3 tumeangalia ndege hiyo, wageni wetu vile vile hawajawasili. Tukarudi tena katika deski la maelezo, tukaambiwa kuna ndege nyingine itafika saa 6 usiku. Hiyo ndo ndege ambayo inatoka South Africa. Sasa sisi hatuna jinsi ya kufanya, tumejaribu kuongea na wenzetu wa CAF. CAF vile vile hakuna information yoyote ambao wale mabwana wameipeleka kwa muda wao kufika. Kwa hivyo hatuna budi, tunabidi turudi tukapumzike, then ikifika usiku huo turejee hapa tena tuje kuviziana. Maana ndo style iliyobaki sasa hiyo. Lakini naamini hiyo siku wataweza kuwasili kwa sababu hawawezi kufika siku ya Jumanne, watakuwa na place, watakuwa na PM ya mechi, bado wanahitaji kufanya recovery. I think kwa Jumanne hawezi kufika, itakuwa ni leo tu.
Kuna mawasiliano yote mmefanya nao? Maana tunafahamu mgeni akija anapokewa na mwenyeji. Kabla utata wote, kuna mawasiliano yote mmefanya nao?
Kwa kawaida mgeni akiwa anakuja anatoa taarifa kwa CAF, na CAF sisi wanatupa taarifa vile vile, tunafuata hiyo taarifa kwa utaratibu ule ambao tunaelekezwa kufanya, lakini hakukuwa na hiyo information mpaka sasa hivi. Kwa na CAF nao wamejaribu kuwasiliana nao na wao hawako respond. You never know, this is a semi final, eh? Na this is Africa, ndugu zangu, nafikiri mnafahamu hayo mambo.
Kuwapokea ni kuvizia ratiba ya ndege.
Ni kuvizia ratiba ya ndege ili sisi tusiwe katika tatizo, kwa sababu sisi kuwapokea ni wajibu wetu. Hata kama wao wana balozi watapitia balozi, lakini kuna vitu vya lazima sisi ni lazima tuvifanye hapa. Kama wageni wetu wanapokuwa wanaingia. Kwa hiyo sisi tu katika mazingira kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu. That's all. Asante.
Umemsikiliza hapo mratibu wa Young Africans kwa upande wa Young Princess, na pia ndo ambaye huwa anawapokea wageni wanaocheza na Young Africans kwenye michuano hii ya kimataifa. Kibwana Matokeo ameeleza namna ambavyo changamoto hii ilivyo na sintofahamu ambayo inatokea. Hii ni hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Marumo Gallants hawajatoa taarifa yoyote ya wao kufika. Kinachofanyika sasa ni kuvizia ratiba ya ndege kutoka South Africa. Tuliambiwa 10 alfajiri, 3 asubuhi na sasa imehamishwa kwenda 6 usiku.
Tutasubiri kama watatua muda huo. Pasina shaka utakuwa umeelewa na kutoka ule mgagaziko kwa namna moja ama nyingine, na utakuwa umekaa sawa kufahamu nini ambacho kinaendelea. Bado tunawasubiri Marumo Gallants. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Asha Kabugo. Sahau tunapewa nguvu kubwa na NBC Bank. Hawa ni wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC. Wanakuambia fika ama shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa utendaji wao kazi bora. Pia tuko na Vijana Real Estate, sehemu ambayo unapata viwanja bora na vyenye vipimo sahihi. Wanapatikana maeneo ya Tegeta pale karibu na Azania Bank. Usiwasahau pia Zahoro Matelefoni. Hii ni Mpenja TV na hizi ni ripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.